Call us Don TV, subscribe, share, also comment and usisahau kutufollow kwenye Instagram @DonTV_online. We deal on with the latest news. Each boy Charming Charles. Diva the Boss kutoka Clouds Media Group, miongoni mwa wadada ambao wana trend sana Instagram nowadays, and you can find busy sana kumdisi Platnumz. Na hii imekuwa hot sana baada ya Diamond kusema dada anasumbua kwenye simu akitaka nafasi Wasafi Media as a radio presenter. Diva mapovu ni mengi sana na inaonekana imemuuma sana. Sijui kuna ukweli hapo, kwa maana Waswahili wanasema ukweli unauma. Huenda Diva kupaniki kote kuna ukweli ndani yao. Na hii ndio clip ambapo Baba Tiffah akizungumza kuhusu Diva the Boss kutaka kazi Wasafi Media.
Tunafahamu, tunajua. Na labda niseme tu direct, mfano mtu kama Diva. Diva kila siku anasumbua, anampigia simu anataka kazi Wasafi TV. Kila siku anasumbua. Na kusumbua kwake mimi nikamwambia sitaki mimi kuja yeye Wasafi TV. Mimi nimemkataa sio Wasafi TV. Kwa hiyo ndio maana hapa katikati ameongeza chuki nyingine. Alikuwa anataka kuleta kipindi sijui cha nini kwenye TV sijui. Akasema kufikiria kama naweza tukatoa show yake ya morning ya usiku ikarejea kwenye Wasafi FM. Siongee uongo. Amempigia, amemcheki Lilian Mwasha, kila mtu afikia anamjua Lilian Mwasha. Nipigia simu, akamcheki simu mwingine nani, ananiambia bana Diva anataka kuja Wasafi. Nikasema oh, kikweli mimi sina imani naye kuja Wasafi, kwa hiyo mimi siwezi kumpokea. Lakini kama management itawapendeza sawa. Kwa mimi nadhani ile kusema kama sitaki aje akaona hey, sasa bora beef na beef. Kwa hiyo asifikie kwa hivyo, na mimi namsamehe tu bure. Namsamehe bure kwa sababu sio kosa lake.
Tumebakiza dakika 2 jamani.
The number one place ambayo inakupa nafasi ya kufahamu all trending latest news ni Don TV. Subscribe, share, us, comment, Instagram DonTV_online. Bye bye.